Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Rais Samia Suluhu Hassan apokea dalili za ushindi mkubwa wa mapema na habari njema sasa hivi, huku kundi la wachungaji nchini Tanzania wakiongozwa na Askofu Bendera wamekutana kwa pamoja kufanya maombi maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na familia yake nzima kabla ya uchaguzi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikueleze taarifa hizi kwa kina. Tukio hilo lililowakutanisha viongozi mbalimbali wa makanisa na waumini wa kanisa hilo limevuta hisia za watu wengi nchini kote. Waandalizi wanaelezea hafla hiyo kama uingiliaji wa kimakusudi na uliolengwa wa kiroho kwa kiongozi wa taifa. Kwa mujibu wa Askofu Bendera, mpango huo ulitokana na kile alichoeleza kuwa ni ufunuo wa kiroho unaomtaka aandae mfululizo wa vipindi maalum vya kumwombea rais. Alimtaja Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ni kiongozi aliyebarikiwa kwa neema adimu ya kutawala kwa hekima nchi hii na utulivu, sifa alizoamini zinafaa maombezi ya kitaifa. Maombi hayo, waandaaji walieleza, yalikusudiwa kuimarisha umoja wa kitaifa, kuomba uvumilivu na subira kwa rais na kutafuta mwongozo wa Mungu kwa dira ya maendeleo ya nchi hii. Waandaaji wa maombi hayo walipanga tukio hilo kama kitendo cha imani na uzalendo kwa rais. Walisisitiza wajibu wa kiroho wa viongozi wa dini kuwaombea wenye mamlaka, si tu kwa ajili ya ustawi wao binafsi, bali utulivu na maendeleo ya taifa zima. Kwa kuweka maombi ndani ya muktadha huu, wachungaji walitaka kusisitiza umuhimu wa ushiriki wa kimungu katika utawala na uongozi. Matukio ya aina hii hayajawahi kutokea nchini Tanzania, ambapo mara nyingi dini na maisha ya umma yameingiliana kwa njia mbalimbali. Hata hivyo, tukio hili mahususi lilijitokeza kwa umakini wake kwa kiongozi mmoja wa kisiasa na familia yake, badala ya wigo mpana wa uongozi wa kitaifa au amani na ustawi wa nchi kwa ujumla. Licha ya nia njema iliyoelezwa na viongozi hao wa kidini, mwitikio wa umma wa baadhi ya umma hasa mtandaoni umegawanyika vikali. Kwa upande mmoja, wafuasi wamesifu mpango huo kwa udhihirisho wa imani, umoja na uzalendo kwa nchi hii. Kwao, kumwombea kiongozi mkuu wa nchi kama Samia Suluhu ni kitendo cha mshikamano wa kitaifa na kutambua majukumu mazito yanayobebwa na ofisi ya rais. Kwa upande mwingine, wakosoaji wameeleza mashaka makubwa kuhusu nia ya tukio hilo. Baadhi ya wananchi wamehoji iwapo dini inatumiwa kama chombo cha uidhinishaji wa kisiasa, wakionya dhidi ya kufichwa kwa mipaka kati ya majukumu ya kiroho na ushawishi wa kisiasa. Wengine wamejitetea kuwa ibada hizo zinapaswa kuendeshwa bila upendeleo na kupeleka maombi kwa viongozi wote na wananchi wote bila kuonekana kumpendelea mtu au ofisi moja. Mzozo huo umeibua mijadala mipana zaidi kuhusu uhusiano kati ya dini na mamlaka ya serikali nchini Tanzania. Ingawa katiba inahakikisha uhuru wa dini, pia inashikilia hali ya kilimwengu ya serikali. Kwa baadhi ya waangalizi, matukio kama haya yanahatarisha kudhoofisha utengano huo, uwezekano wa kuruhusu majukwaa ya kidini kuendelezwa kwa madhumuni ya kisiasa. Wachambuzi wengine pia wameeleza kwamba katika mazingira yenye mgawanyiko wa kisiasa, shughuli za kidini zinazotangazwa sana zinazozingatia mtu mmoja wa kisiasa zinaweza kufasiriwa kuwa kauli zisizo za moja kwa moja za kisiasa. Hili, wanaonya, linaweza kuchochea mashaka na kuzidisha migawanyiko kati ya wafuasi na wapinzani wa kiongozi husika. Majukwaa ya mitandao ya kijamii yamekuwa uwanja mkuu wa mijadala tangu maombi hayo. Mijadala ya umma kuhusu swala hilo yamezuka. Wafuasi wameshiriki jumbe zinazoelezea maombi hayo kuwa ya wakati mwafaka, wakitaja changamoto za utawala na hitaji la kuungwa mkono kimaadili kwa viongozi. Wakosoaji wakati huo huo wamechapisha wasiwasi kwamba matukio kama haya yanaweka kielelezo cha ushiriki wa kidini uliochaguliwa, ambapo maombi ya hadharani yanakuwa hatua ya ishara za hila za kisiasa badala ya onyesho la hali ya kiroho inayojumuisha. Katika soko, ofisi na mikusanyiko ya jamii, majadiliano yameenea katika mazungumzo ya kila siku. Watu wanauliza ikiwa maombi ya umma mahususi ya kiongozi ni ufunuo wa kweli wa kiroho ama kama inaficha maslahi ya kisiasa chini ya kivuli cha imani. Kwa baadhi, ukosefu wa uwazi kuhusu jinsi tukio hilo lilivyoandaliwa kumezidisha mashaka kuhusu nia yake ya msingi. Maombi ya kumwombea Rais Mtukufu Samia Suluhu yanakuja wakati ambapo Tanzania kama mataifa mengi ina Inakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Katika hali kama hiyo, viongozi wa kidini wana jukumu kubwa katika kufanyiza maombi ya umma, iwe kimakusudi au la. Onyesho hilo linaonekana la uungwaji mkono wa kiroho kwa kiongozi wa kisiasa, bila shaka huwa sehemu ya mazungumzo ya kisiasa na ya kitaifa. Katika wiki zijazo, kumbukumbu ya tukio hili itawezekana kuendelea katika mazungumzo ya umma, haswa wakati taifa linapoelekea katika vipindi nyeti zaidi vya kisiasa. Kwa wale wanaoliona kama tendo la kweli la imani, linaweza kusimama kama kielelezo cha kanisa kuunga mkono serikali wakati wa uhitaji. Kwa upande mwingine, kwa wale ambao wanasalia na shaka kuhusiana na tukio hili, itatumika kama hadithi ya tahadhari kuhusu mstari mzuri kati ya mazoezi ya kidini na usawa wa kisiasa. Katika historia hivi majuzi ya Tanzania, mikusanyiko ya kidini inayohusisha viongozi wa kitaifa mara nyingi imekuwa na maana tofauti, wakati fulani ikitumika malengo ya kiroho tu, huku nyakati nyingine ikichukua mwelekeo wa kisiasa. Matukio ya maombi ya hali ya juu yameandaliwa kwa ajili ya viongozi katika siku za nyuma, yakitoa sifa na ukosoaji, na kila tukio limeibua mjadala kuhusu uwiano kati ya imani na utawala. Maombi ya sasa ya Rais Samia yanafaa ndani ya mila hii, lakini ukubwa wa majadiliano ya umma unapendekeza usikivu mkubwa wa suala hilo katika hali ya kisiasa leo. Waangalizi wanaona kwamba maoni kuhusu tukio hili yanaangazia ukweli mpana zaidi ambao katika jamii ambazo dini ina ushawishi mkubwa wa kitamaduni, mara chache sana matendo ya imani yanayoelekezwa kwa watu wa kisiasa huwa ya faragha au ya kisiasa. Iwe inakumbatiwa kama ishara ya kuunganisha au kutuliwa shaka kama hatua ya kimkakati. Nyakati kama hizo zina uwezo wa kuunda masimulizi kuhusu uongozi, uaminifu na utambulisho wa kitaifa muda mrefu baada ya sala ya mwisho kusemwa. Maombi ya kumwombea Rais Samia Suluhu yakiwa yamejikita katika kidini yamekuwa kioo kinachoakisi mienendo mipana ya jamii ya Kitanzania, maadili yake, migawanyiko yake na matarajio yake ya uongozi. Kwa wananchi wengi, imani inasalia kuwa sehemu muhimu ya maisha kila siku ya nchi hii, nguvu inayoongoza nyakati za kutokuwa na uhakika na chanzo cha mamlaka ya kimaadili inayokuwa miundo ya kisiasa. Kutokana na hali hii, pengine ni jambo lisiloepukika kwamba matendo ya ibada, hasa yale yanayohusisha viongozi wa kitaifa, yatachunguzwa kwa karibu kwa athari zao za kisiasa. Tukio hili la hivi punde linasisitiza jinsi mstari kati ya mshikamano wa kiroho na uidhinishaji wa kisiasa unavyoweza kutia ukungu kwa urahisi. Wafuasi wa maombi hayo wanasema kwamba viongozi hubeba mzigo wa kipekee unaohitaji usaidizi wa kiroho wa umma, haswa katika nchi inayopitia changamoto ngumu za kiuchumi, diplomasia ya kikanda na mabadiliko ya kijamii. Wakosoaji hata hivyo, wanaonya kwamba mikusanyiko ya kidini inapowachagua watu wa kisiasa wanahatarisha kujenga taswira ya upendeleo wa kitaasisi, jambo ambalo wanadai na kuhofia kwamba linaweza kuondoa imani ya umma kwa chombo cha kidini na kiongozi husika. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi na kuomba kwa moyo mkunjufu na wa dhati unijuze maoni yako upande wa comment section kuhusiana na suala hili la waumini hawa kuweza kumwombea ama kumfanyia maombi Rais Samia Suluhu wakati huu mgumu wa hali za kisiasa ukikaribia uchaguzi. Vilevile mtazamaji, nakukumbusha tena na tena kubonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Vilevile utakuwa wa kwanza kujuzwa kila wakati habari zetu mpya zitakapoweza kuchipuka na humu nchini na nje ya nchi na Afrika Mashariki kwa jumla. Vilevile bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazochipuka sasa hivi.